Kuyasogeza maombi na mahitaji ambayo kila mmoja wetu amekuwa akiyasogeza mbele zako, ama ndani ya kanisa, ndani ya jengo hili, ama nje, mahali popote pale ambapo mtoto wako anatufuatilia katika ibada hii. Ni katika Kristo Yesu ninakabidhi hata wiki ambayo inakwenda kuanza kesho hapa katika taifa letu la Marekani, tukikumbuka siku maalumu ya wafanyakazi, siku hii ya kesho, watu wote ambao walijitoa kwa ajili ya kupigania nchi hii au taifa hili na kuliweka huru. Mungu endelee kutubariki. Natambua baadhi yetu tutakuwa tukielekea makazini, tukielekea maofisini, tukielekea kwenye biashara. Mungu endelea kumshika mtoto wako mmoja mmoja, endelea kumuinua, endelea kumtumia kwa ajili ya utukufu wa jina lako katika Kristo Yesu. Hata tutakapokuwa tukirudi majumbani kwetu, kutawanyika kutoka mahali hapa katika madhabahu hii takatifu kwa ajili ya huduma uliotuitia, Mungu tunaomba na kuuliza ulinzi wako. Endelea kulishika gari la kila aliye mtoto wako, endelea kutakasa barabara tutakazokwenda kuendesha juu yake, endelea kuibariki siku ambayo inaelekea ukingoni katika siku hii ya leo. Endelea kuwabariki na kuwatunza wote watakaokuwa wakielekea maofisini au makazini. Katika Kristo Yesu tumeomba na kuamini. Ee Jehova Mungu wetu, wana wa Ebeneza tunaitikia kwa kusema amen, amen, amen. Bwana Mwenyezi na mwenye rehema, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu atubariki na kutulinda sasa hata uzima wa milele. Amen. Basi tumefika mwisho wa ibada yetu katika siku hii ya leo. Asanteni wote, tunaweza tukaketi watumishi isipokuwa wa praise and worship. Watu wengine wanaweza tukaketi mahali tulipo, lakini praise and worship naomba mtaendelea kubaki mahali hapa kwa ajili ya wimbo wa mwisho. Naomba nimkaribishe katibu kwa matangazo ya siku ya leo, na wengine karibuni tena Jumapili ijayo. Karibu katibu.
Asante mchungaji. Bwana asifiwe. Napenda kumshukuru wote mliopata nafasi kufuatilia ibada yetu, mlioko Facebook, YouTube na popote kwenye njia ya simu pia. Mungu awabariki. Napenda kumshukuru mtumishi wa Mungu dada Mary Kaliuna kwa kuhudumia tangu Ijumaa Bible study na leo. Mungu azidi kukubariki. Jumapili ijayo tutakuwa na ibada kama kawaida saa 7 kamili kwa njia ya Facebook na vile vile kwa simu. Tafadhali tuwakaribishe wengine, na vile vile ibada ya leo itakuwa YouTube baadaye. Tafadhali tushirikiane kushare na wengine, na vile vile tusisahau kusubscribe. Kama tulivyosikia, tutakuwa na leo saa 9 kamili tutakuwa na program ya watoto kuanzia saa 9 kamili mpaka saa 11 kamili. Ni kutokana na madarasa mbalimbali, yanakuwa ya nusu saa kwa kila program ya umri wa watoto. Kwa hiyo karibu sana, ukitaka mtoto wako ashiriki, tafadhali unaweza kuwasiliana na kiongozi wote wa ibada ya Kiswahili, zaidi mratibu dada Honoria tu. Tunashukuru walimu wote na wale wote wanaojitolea katika programu hiyo. Mungu azidi kuwabariki. Tunategemea mwezi wa 9 tulioanza, tunategemea Mungu atubariki. Tutakuwa na mkesha mwisho wa mwezi huu wa 9 tarehe 25, itakuwa ni Ijumaa. Tutazidi kuwatangazia muda na mtumishi atakayehudumu katika mkesha huo. Tunaomba tuliweke hilo kwenye maombi. Na vile vile kama kuna mtu yeyote ambaye angependa kushiriki katika programu yoyote, huduma yoyote ya ibada ya Kiswahili, sio lazima uwe Columbus, hata ukiwa nje ya Columbus unaweza ukashiriki. Kuna huduma mbalimbali za neno la Mungu na huduma nyingine ambayo utaona Mungu ameweka ndani yako katika kushiriki. Tafadhali tuwasiliane. Unaweza kuwasiliana na ibada ya Kiswahili, ibada ya Kiswahili gmail.com. Hiyo ni barua pepe, au uliopo Facebook unaweza ukatuma inbox, na vile vile wengine waliopo WhatsApp unaweza ukashiriki ukawasiliana na kiongozi wote wa ibada ya Kiswahili ili tushiriki pamoja katika huduma ya Kristo. Nafikiri hayo ndio mwisho wa matangazo hayo. Mungu awabariki, karibuni tena na tuzidi kubarikiwa. Asante.